Asante sana. Naitwa Pasco Mayalla, mwandishi wa kujitegemea. Tangu tumepata uhuru wetu tumekuwa tukitawaliwa na chama kimoja, Chama cha Mapinduzi, na kabla hapo kilikuwa kinaitwa TANU. Matokeo yake ni kwamba ndani ya mindset ya viongozi wa CCM wanaamini kutawala Tanzania ile ni haki yao, alafu hii demokrasia na vyama vya upinzani is a favor, it's not a right. Sasa vyama vya upinzani tulivyo navyo vimekubali kuingia kwenye line kwamba CCM ni chama dola na sisi tuna exist as a favor ya kuhurumiwa kwa huruma ya CCM. Kwa hiyo rais anaposhinda katika uchaguzi anakwenda kuapishwa kwa mujibu wa katiba. Ile katiba inampa rais wa Jamhuri ya Muungano mamlaka kwamba anaweza akafanya hiki na hiki na hiki na hiki, na katiba kuna haki ambazo zimetolewa kwenye katiba, zile ni haki, right, sio favor. Haiwezekani rais wa Jamhuri ya Muungano aliapa kuilinda katiba akatumia katiba hiyo hiyo kuzikanyaga zile favor, zile haki, rights zilizotolewa na katiba, huku wakina Zitto na wapinzani wanamwangalia. Watu wanadhani kwamba rais ni over and above the constitution. Hapana, rais ana mamlaka zaidi ya, ana mamlaka ndani ya katiba, lakini yuko juu ya katiba. Ni Mtanzania kama sisi wengine wote, ila ana mamlaka tu, na rais hawezi kushtakiwa kwa mujibu wa katiba yetu, lakini rais akikanyaga katiba anashtakiwa. Kwa hiyo nashangaa kwa nini wapinzani mpaka sasa hivi wanaona kabisa kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amekanyaga katiba, lakini wanamwangalia. Mahakama zipo, kwa nini wasimshtaki? Mahakama itoe ufafanuzi kwamba hicho ambacho rais anakifanya ni right, ili Watanzania tujue kabisa kwamba jamani, tunatawaliwa kwa favor na huruma ya CCM au tunatawaliwa kwa haki na right zetu na right ya vyama vya upinzani. Asante sana.
Asante sana Pasco. Kwa hiyo upande huu tumezungumzia swala la